Karibu mpenzi mtazamaji wetu wa kipindi chetu cha Uchambuzi wa Bibilia. Leo tunaanza mwaka mpya na mada mpya. Kumbuka tulikuwa katika mada ya kitabu cha Ayubu na kuna mambo mengi mazuri natumai kwamba uliyasoma katika kitabu hicho. Sasa leo tunaanza mada mpya, Roho Mtakatifu. Miezi mitatu tutakuwa tunajadilia mada hii ya Roho Mtakatifu. Kumbuka kwamba watu wengi wanamuona Roho Mtakatifu katika njia tofauti. Lakini tunataka sisi tuangalie katika maandiko tujue, je, maandiko nayo yanasema Roho Mtakatifu sehemu yake ni ipi katika mpango wa wokovu? Na ningependa kwamba miezi mitatu hii utakuwa unauliza maswali, tutakuwa tuna kipindi hiki kinakuja kwako moja kwa moja. Sasa utakuwa unauliza maswali alafu sisi tutakuwa tunakujibu. Nambari hiyo ya simu utakuwa unapiga simu ama tuma ujumbe ama enda kwa Facebook page kwa Hope Channel Kenya alafu andika swali lako hapo. Mungu akubariki na karibu kwenye kipindi. Mwalimu Tabnacha, katika hali ya pumzi, unajua ukisoma Mwanzo 2:7 inasema na Mungu akamuumba mtu alafu akampuliza pumzi.
Ndiyo.
Sasa sijui kama hiyo pumzi ndio hiyo hiyo. Unajua kuna tunaweza kuwa kuna pumzi, kuna roho, mambo haya mengi watu wajaribu kuyaweka na tunastahili kuelewa.
Asante. Swala zima la pumzi, mara nyingi watu wamekuja na misemo yao, wengine wakasema kwamba hiyo pumzi, lakini jambo ambalo tunaongelea hapa, tunaongelea Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu ambao wengi wameshindwa hata kumbaini ni nani hasa, na jambo ambalo la kimsingi lieleweke kwamba huyu ni kiumbe.
Ndio. Ndio. Mhm. Mm. Mm. Ndio.
Jinsi tunavyosema kuhusu Mwenyezi Mungu, tunavyosema kuhusu Kristo, jinsi ndivyo alivyo Roho Mtakatifu. Kwa hivyo wengi wasichukulie kwamba waseme ni pumzi sasa.
Mhm. Mhm. Mm.
Kwa sababu kuna wengine hata imewashinda kung'amua kwamba pengine Roho basi Mungu tunamjua.
Mhm. Ndio.
Kristo tumeambiwa habari zake amekuja duniani, lakini Roho bado wengi hawajamuelewa.
Mm.
Ndio maana unaona kuna kule kuchanganyikiwa.
Mm.
Wengine wanaangalia ile pumzi katika Mwanzo 2:7, wengine wanasema huyo ndio Roho.
Mm. Mm.
Kwa hivyo Roho ni kiumbe halisi.
Mhm. Jambo moja ambalo pia nataka liweke wazi, Mwalimu Junior.
Naam.
Unajua huyu Mungu si wa kuchunguzika. Sasa pia unajua kuna watu huweka nguvu yao na mawazo yao yote kujaribu kumchunguza huyu Mungu ni nani, Roho ni nani, mambo haya yote. Lakini kuelewa kwetu nafikiri ni kwa wanadamu tu na kwa maandiko tuliyopewa. Mwalimu.
Nadhani sikumbuki aya haswa, lakini kuna nadhani iko katika Kumbukumbu la Torati, nadhani 18:18.
29 29.
29 29.
Ina
29.
Aha.
Yale ambayo hayajang'amuliwa kwetu.
ya alafu pia kuna ingine inatuambia kwamba
18 18 Kumbukumbu ndio. Ah.
Mungu hatuwezi kumchunguza na hatuwezi kumwelewa kwa sababu yeye si kiumbe na hakuumba mtu mwingine anayefanana naye.
Ndio. Mhm. Mhm.
Kweli?
Mm.
Kwa sababu ikifika wakati ambapo tunaweza kumng'amua Mungu na fahamu zake, basi yeye si Mungu tena.
Hawezi kuwa Mungu. Mm.
Na ndio sababu Kristo alipokuwa anapaa mbinguni aliwaambia wanafunzi wake ya kwamba nitawatumia msaidizi atakayewaongoza katika kweli yote, atakayewafariji na atakayewasaidia kuyaelewa mambo haya, kwa sababu alijua kwamba wakati alipokuwa anapaa hata wanafunzi wenyewe hawakuwa wamefahamu huduma yake kamilifu.
Mm. Ndio. Mhm. Mm. Mm. Ndio. Mm.
Kwa hivyo ni muhimu kwetu kama wanadamu ambao tunajiita wasafiri wa kwenda mbinguni na kama wanadamu ambao tumepatiwa kazi hii ya kufikisha ujumbe wa malaika watatu, kuweza kuomba Mungu atupe uwezo wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu, ili kwanza Roho atusaidie kuyaelewa mambo haya ambayo ni yeye aliwafunulia waandishi.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Ndio. Mhm.
Kisha pili, atusaidie kujua jinsi ya kuhusiana na Mungu wetu ili maisha yetu yaweze kuwa ni mfano mzuri kwa watu wengine.
Mm. Kwa wengine. Asante. Mwalimu, nilikuwa nataka unajua Roho Mtakatifu pia yeye hutufunulia anavyosema mwalimu Junior kwamba yeye ana uwezo wa kutufunulia mambo.
Naam.
Sasa pengine utuwezeshe. Unajua Roho Mtakatifu anatufunulia neno, anatuwezesha tunalielewa neno, na hilo neno linatuwezesha tunamuelewa Roho Mtakatifu.
Kweli?
Najua nafikiri ni pande zote, sio? Sasa kumaanisha kwamba basi kama Roho Mtakatifu anatufunulia neno, basi neno hilo ni takatifu. Sasa hapo tumeelewa. Sasa tunakuta kwamba mfano mmoja tunaopewa katika Biblia ni Danieli 2. Mfalme Nebukadneza anaota ndoto. Anapoota ndoto anatafuta wale washihiri, wachawi, Wakaldayo na watu wote wa kusoma ramani, hawa watu wote akawatafuta, akamwambia basi kuna ndoto nimeota.
Ukaldayo.
Akamwambia, wakasikia ndoto yenyewe hawajui, mfalme hata hajui ni gani. Unajua Mwenyezi Mungu anampa ndoto, lakini akaiondoa ndoto hiyo kwa mawazo yake.
Naam.
Kwa sababu ndoto ya mbinguni Itafunuliwa na mbinguni. Sasa ndipo unajua alipowaambia wale jamaa niambieni, wakamwambia fanya hivi, tuambie ndoto alafu
Na mbingu. Amina.
Alafu tafsiri
tutakupa tafsiri yake.
Yeye hana kumbukumbu.
ni kweli.
Ndipo naye akasema mimi hata imeniondoka kichwani. Sasa alipowaambia vile hao jamaa wakasema basi ndoto yako atakayeifunua makao yake si ya wanadamu.
Ni kweli.
Sasa lakini baada ya ndoto hii kufunuliwa kwa Danieli, hebu tupe
Picha halisi. Nashukuru sana. Ni kwamba Mungu anadhihirisha au anajionyesha kupitia Roho Mtakatifu.
Ndio.
Kisa hiki cha Danieli kinanipendeza sana kwa sababu Mungu anajidhihirisha wazi. Kuna sababu mbili ambayo Nebukadneza alipata ndoto hii. Jambo la kwanza ilikuwa aliwaita washahiri na hawa watu wengine, maana siku zote hakuwa anawaamini vile. Hakuwa amepata nafasi ya kuwaeleza kwamba si watu wenye kuaminika. Kwa hivyo akataka kudhibitisha kwamba hakika mambo wanayoyafanya si mambo mazuri.
Ndio.
Jambo la pili, alitaka aweze kujua maana ya ndoto ile hakika, na ingewezekana. Sasa kwa kifupi ni kwamba Danieli na wenzake waliwezaje kutafsiri ndoto hii? Ni kupitia kumwomba Roho Mtakatifu.
Mwalimu Tabnacha, nafikiri uongezee tu kwa maneno anayosema mwalimu.
Ndio. Asante. Unapomwangalia Danieli, hata yeye mwenyewe unaposoma hicho kifungu 22, yeye mwenyewe anatoa dhihirisho kwamba hata uwezo wa kuweza kufunua haya maneno hana yeye, bali ni Mwenyezi Mungu.
Hana yeye.
Hata anatoa ile shukrani. Kwa hivyo tunagundua kwamba Roho wa Mwenyezi Mungu ana ule uwezo wa kuweza kupambanua maneno ambayo huenda katika hali zetu za kibinadamu hayangekuwa rahisi kwetu kung'amua. Ndio posa anapokuja pale inakuwa rahisi na anapitia kwake Danieli na anampatia ufunuo, kwa sababu Danieli alienda akapiga dua akakaa kule, na baadaye Mwenyezi Mungu akamfunulia kupitia Roho wake Mtakatifu.
Ndio.
Ndiposa anakuja hata anapomwambia mfalme, anamwambia hakuna mtu ambaye ameweza kunifunulia haya ila ni Mwenyezi Mungu.
Hakuna mtu. Mwalimu Junior, hebu tusomee Petro wa pili 1:19 mpaka 21.
Naam. 19 inasema, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Sasa kumbe manabii walinena yaliyotoka kwa Mungu, lakini kwa uwezo wa nini? Wa Roho Mtakatifu. Kama vile tumenena kuhusu Danieli.
Danieli.
Mwalimu, sasa kumaanisha kwamba mtu aitwaye nabii lazima mambo yake
Si maneno yake,
Unajua kuna manabii gushi na kuna manabii halisi.
Ndio.
manabii mwitu.
Unajua siku hizi kuna manabii wanaibuka wanasema Mungu ameniambia, Mungu amenipa njozi hii, Mungu amesema tufanye hivi, amesema pandeni mbegu.
Amenituma.
Na unajua ukifanya kudadisi maandiko vizuri, hakuna maagizo ambayo Mungu anatoa akisema panda mbegu kwa mchungaji fulani ama kwa nabii fulani. Kwa hivyo ni onyo tu kwangu na kwa mtazamaji. Ikiwa nabii anasema mambo yanakinzana na mada kuu za Biblia, basi huo unabii haupo.
Ndio.
Kwa sababu Biblia kwanza, asilimia kubwa ya Biblia ni mambo ya unabii. Na Petro anatuhakikishia kwamba unabii huu ulishuka kwa nguvu za Mungu kupitia kwa Roho Mtakatifu.
Ndio.
Kwa hivyo huwezi tofautisha maandiko na Roho Mtakatifu. Lazima yaambatane pamoja. Kwa hivyo ikiwa utatoa unabii kupitia kwa nguvu zingine ambazo haelekani na Biblia, basi huo si unabii wa kweli na huyo si Roho Mtakatifu.
Aha. Mwalimu Tabnacha, tunakuta kwamba sasa, unajua vile tulivyosema hapo mwanzo, akili zetu tukisema juu ya roho, juu ya Mungu, katika kichwa changu ninaweza, kwa kizungu tunasema picture, ninaweza leta picha ya Mwenyezi Mungu katika kichwa changu, niseme Mwenyezi Mungu anaweza kuwa anakaa hivi. Nikiambia juu ya Yesu, ninaweza mleta Yesu kwa sababu ninajua alikuwa kama mimi, alikuja na akachukua mwili wangu, ninaweza.
Alikuwa duniani.
Lakini tukisema Roho Mtakatifu, hapo ndio kidogo kuna kuwa na shida ya kumfafanua na kumuelezea vizuri. Sasa tunaambiwa kwamba huyu Roho Mtakatifu kando na kuleta ufunuo, yeye pia huleta uvuvio.
Kweli.
Aha.
Asante. Roho Mtakatifu pia analeta uvuvio. Na pia nihimize tu zaidi hapo tu nyuma kidogo kabla niingie hapa, ukisoma kitabu cha Samueli wa pili 23:1, Daudi anaongea kwamba Roho Mtakatifu aliweza kunena kwake, na Kristo anarejelea haya maneno katika Marko 12:35 kwamba hata Daudi mwenyewe alinena kwamba ni Roho Mtakatifu ndio aliweza kumwongelea.
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Ndio.
Kwa hivyo tayari pale tunasimika zaidi. Kuna wengine wamekuja na mafundisho kwamba pengine alianza kunena baadaye, lakini unaona hata kale bado alikuwa na uwezo na alikuwepo hata wakati wa kina Daudi.
Alikuwa bado.
Na narudi hapo katika uvuvio hapa sasa ndio patashika kwamba Roho Mtakatifu anavuvia. Tumeongea kuhusu ufunuo kwamba anapambanua maneno, watu wanaweza kuyaelewa yale ambayo alikuwa magumu kungamua.
Ndio.
Na tunapokuja katika uvuvio ni kwamba huyu Roho pia ana uwezo wa kuweza kukuvuvia na ukaweza kueleza jambo katika hali ambayo inaeleweka.
Ndio.
Nadhani ndio pale ambapo tuliongea, Mwalimu Junior aliongea pale nyuma kwamba Roho alikuja ili aweze kuwafunza, aweze kuwafundisha, aweze kuonyesha kweli yote, na lile fungu letu kuu, ili mtu wa Mungu awe mkamilifu.
Ndio.
Kwa hivyo unaona kwamba ana ule uwezo pia wa kuweza kuvuvia watu.
Katika Yohana 14:17 inasema, wacha nianze 16.
Ndio.
Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele.
Baba
Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu.
Hapo mwalimu, asante.
Ndio.
Nashukuru umelisoma lile fungu likaniregesha karibu zaidi kwamba huyu Roho pia lazima uwe unamuelewa kwanza.
Ndio.
Unajua anamwangalia umesema mfano mzuri kwamba kuna Mungu tunaweza jenga picha tukaona pengine hata kichwa pengine ni miale ya moto, tunaweza angalia Kristo tukakumbuka kumbukumbu zimeandikwa katika maandiko, lakini Roho haeleweki. Na namchukulia kama masafa ya redio.
Basi.
Unajua unasikiza tu redio lakini hauoni hayo masafa.
Unanikumbusha redio yetu ya Philips zamani. Endelea mwalimu.
Sisi tulikuwa na Sanyo.
Sanyo.
Kwa hivyo unaweza angalia ukajaribu kukumbuka, lakini wapi? Mfano ndio hilo fungu tumelisoma vizuri kwamba nyinyi mnamuelewa. Ni kama vile mtu ambaye amemkubali Kristo mwalimu. Leo nikimkubali Kristo, kwa yule mtu ambaye hamwamini Mwenyezi Mungu, nikimwambia nimemkubali Kristo, atashangaa, atashindwa kuelewa ni vipi. Lakini unaangalia mfano mzuri kama wale ndugu zangu wa kule baharini, katika maeneo ya Nyanza, unagundua kwamba ukienda ukitupa jarife ndani ya maji, una imani ukishika hivi unasikia uzito, unasikia kuna samaki mle, lakini huwaoni hao samaki.
Ndio.
Lakini unaamini ukishika unasikia mzimo. Ndio vile vile ilivyo katika Roho Mtakatifu na jinsi ilivyo katika kumwamini Mwenyezi Mungu, kwamba sisi ambao tunamwamini tuna ile imani kwamba anadumu ndani yetu. Vile unaamini samaki umewapata na hujawaona, lakini unaamini katika ule uzito, ndio vile vile ilivyo katika uvuvio wa Roho Mtakatifu. Lazima umwamini yeye kwanza, ndiposa anapokuja ndani yako itakuwa rahisi kukubali.
Kwanza. Hebu nisome kitu. Unajua alianza hivi 14:15 Yohana, Yesu alianza akisema mkinipenda mtazishika amri zangu.
Ndio. Mtazishika sharia. Asante.
Alafu anaendelea anasema nami nitamuomba
Kwa hivyo lazima kuwe na kushika amri za Mwenyezi Mungu, umwelewe huyu Kristo.
kwanza.
Kisha ndio Roho anapokuja anatua mahali
Mwalimu Junior, kuna aya nyingine nataka kuongeza. Katika 15 Yohana mstari wa 26 inasema, lakini ajapo huyo msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia. Nafikiri umeelewa kwa nini natilia mkazo hapo.
mimi.
Na 16:13 mwalimu inasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari zake.
Naomba niwadunge watu fulani macho kidogo, maana kuna watu wanasema eti roho hayuko, roho si kiumbe, roho si sehemu ya uungu.
Aha. Mhm. Mhm. Mm.
Nadhani hayo mafungu umesoma kidogo, tunajua tutachambua hilo somo kwa kina mbele, lakini hayo mafungu tayari yanatuonyesha ya kwamba roho huyu kwanza hana maneno yake tofauti na Mungu na hana maneno yake tofauti na Yesu.
Mm. Ata. Mm. Na Mungu. Aha. Na Yesu.
Ndio.
Na Roho huyu anakuja baada ya Yesu kuondoka.
Aha. Ndio.
Kwa nini anakuja?
Mhm.
Wanafunzi wamekaa na Yesu na Wayahudi na Wayunani pia wamekaa na Yesu kwa muda wa miaka 33 unusu na hawajapata kumwelewa.
Mm. Mhm. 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 Ndio.
Kwa hivyo Roho anakuja kwanza kuwasaidia hawa watu wamwelewe Yesu.
Mhm.
Kisha wanafunzi wanapoondoka kwenda kwa mataifa kuja kwetu sisi, Roho huyo huyo atatusaidia, atawasaidia wale wanaokuja kutufunza na sisi ambao tunafunzwa, ili tupate kumjua Yesu na Baba yake aliyemtuma,
Aha. Mm. Ndio. Mhm. Mhm. Ndio.
Aliyemtuma
na tuweze kuwa watu ambao wako tayari kuirithi ufalme wa Mungu mara ya pili.
Mhm. Umesema jambo ambalo nataka tuseme. Unajua ukisoma Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa 10 anasema nasi Mungu hutufunulia kupitia kwa Roho.
Mhm.
Sasa
2:10, acha nisome, ninayo hapa.
muda kidogo mwalimu, ndio sababu nakimbiza.
Mhm.
Anasema Mungu hutufunulia kwa Roho mstari wa 10.
Naam.
Sasa kumbe Mungu anapotufunulia kwa Roho mwalimu, tunaona kwamba hawa wanafunzi mwanzo walikuwa hawaelewi kazi ya Yesu ilikuwa ipi, wakafikiria Yesu amekuja kuokoa, kuchukua ufalme.
Kwa Warumi.
Lakini yule Roho alipokuja, hawa jamaa wakawa sasa ni tofauti. Sababu ukisoma katika Matendo ya Mitume 4:13 ikasema Petro na mitume, watu wakijua kwamba yani walinena kwa ushujaa na watu walijua hawa ni watu hawajasoma
Mhm.
Hawajasoma.
wala hawajaenda shule, kumbe basi ni Roho.
Naam.
Sasa basi ina maana kwamba huyu Roho hutufunulia mambo magumu.
Wajua tuna mtazamo wa kibinadamu na asilia yetu ya dhambi, kuna mambo mengi imetufunikia.
Mhm. Ndio. Mhm.
Hivyo mambo ya kimbingu hatuwezi kuyaelewa kabisa.
Mhm.
Kwa hivyo Roho anaposhuka na tunapompokea, sasa anafunika ule upungufu wetu na anatupa njia ya kuwasiliana na uungu moja kwa moja, ili yale mambo ya kimbingu yanayomhusu Mungu na mwanawe Yesu Kristo nasi tupate kuyafahamu.
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm. Asante Mwalimu Tabnacha, tunakuta kwamba huyu Roho pia anaitwa Roho wa kweli.
Mhm.
Ndio ukisoma hiyo Yohana 14:17 inasema na huyo Roho wa kweli, inamuita Roho wa kweli.
Mhm.
Ukisoma
17:17
17:17 inasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako
Mhm.
lako ni kweli.
ndilo kweli.
Naam.
Ukisoma Isaya 65:16 inamuita Mungu wa kweli.
Mhm.
Ukisoma Zaburi 31 mstari wa 5 inamuita Mungu wa kweli. Sasa hiyo kweli inatajwa kwa Yesu, inatajwa kwa Roho Mtakatifu, inatajwa kwa Mungu Baba.
Mhm.
Sasa hebu huyo Roho ambaye tena ndio ukweli.
Mhm.
Mhm.
Asante. Ukimwangalia Kristo hata jina lake anajulikana kama kweli.
Mhm. Ndio.
Na tunapomwangalia pia Roho na ukweli na maandiko vimeoana.
Mm.
Napendezwa na sana sana na ili fungu la 119 160 Zaburi kwamba neno lako lote katika wingi wake wote ule ndio ukweli.
Zaburi. Mm. Ndio. Mm. Mhm.
Kwa hivyo unagundua kwamba basi huyu Roho ni ngumu sana mwalimu kumchukua Roho na maandiko ukatapanya.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Ndio.
Ni mambo mawili ambayo yanaendana pamoja kwa kasi iliyo sawa.
Mhm. Mhm.
Vile wenzetu kule nyumbani wanapenda kusema
Hapa kwa hapa.
hapa kwa hapa, Roho na neno hapa kwa hapa.
Ndio.
Kwa hivyo unagundua kwamba hiyo ndio iliyo kweli na ndio hata ndilo jina la Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunaambiwa kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe ni kweli na si mtu ambaye anaweza kusema uongo, na ndiyo ilivyo Roho.
Mm. Mhm. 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 Ndio.
Kwa hivyo unaona kwamba tayari hauwezi itenganisha, ni vitu ambavyo vimeshabiana kabisa
Mhm. Mhm. Sasa tukishaona hivyo nakuta kwamba najua mara nyingi tunapoangalia Roho Mtakatifu tunaambiwa na Biblia kwamba yeye pia ni mwalimu, Mwalimu Junior. Tunaambiwa huyu Roho ni mwalimu. Sasa katika huu ualimu, unajua ningependa ifunuliwe mtazamaji apate kuelewa huyu Roho kazi yake ya ualimu ni vipi anatufunza basi, ama ni vipi tunapata kuelewa. Unajua tumesoma anatufunulia mafumbo. Endelea mwalimu, nafikiri umepata kuelewa.
Wajua Yeremia anasema moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu
Ndio.
kuliko yote.
kuliko mambo yote, na hakuna mtu anaweza kuelewa huo moyo wa mwanadamu isipokuwa Mungu mwenyewe aliyemuumba.
Mm. Mm. Mhm.
Na unajua Mungu na mambo ya udanganyifu hayaelekeani kabisa.
Aha, aha.
Kwa hivyo ili kwanza tuweze kuwa watu ambao tunazishika amri za Mungu na tunaishi jinsi anavyopenda, kazi ya Roho ni kutufunza ya kwamba hali yetu hii ya dhambi imetufanya watu waongo ambao tufanye nini?
Ndio. Mm.
Mungu hapendezwi nayo.
Mm. Mm. Mm.
Na katika ile hali yetu ya dhambi pia, haya maneno ya Biblia ni mambo matakatifu ambayo yalifunuliwa kupitia kwa Uwezo wa Mungu na nguvu za Roho Mtakatifu.
Ndio.
Kwa hivyo kabla hatujaelewa haya maneno, lazima tumpokee Roho na aweze kutufunza.
Ndio.
Kwa sababu unajua kuna ufunuo fulani ambao mtu hupata wakati anaposoma maandiko, na kuna kweli zingine ambazo unapata kujua wakati ukisoma maandiko.
Ndio.
Na unapata kwamba siku hizi kuna mafundisho, kuna madhehebu mengi ambayo yanafundisha mafundisho potovu. Kwa nini? Kwa sababu hatuwezi kuwa tunasoma Biblia moja na tuna imani nyingi tofauti.
Sasa ina maana kwamba si huyo roho mmoja ambaye
Roho si mmoja, manake ingekuwa roho ni mmoja, basi tafsiri yetu ya Biblia ingekuwa moja. Lakini ukipata kwamba mimi na mwalimu Tabnacha tunafasiri aya moja njia tofauti, basi mmoja wetu ana roho wa kweli na mmoja wetu anafunzwa na roho wa uongo.
Unajua ukisoma Waefeso 4 kuanzia mstari wa 4 inasema mwili mmoja na roho mmoja kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu.
Naam.
Alafu inasema imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja aliye juu ya yote, aliye kati ya yote. Sasa unakuta kila kitu iko katika umoja tu.
Moja, moja, moja.
Sasa ndio tunaona kwamba kama basi kuna faraka katika mambo haya, basi kuna shida katika kule kufunuliwa mambo haya.
Naam.
Kwa sababu ikiwa wewe uko katika dhehebu lako na unasoma Biblia ino na ni hii tu moja, hata mimi naisoma, kama ni King James, hata wewe unasoma tu King James, na tumepata kuwa kwamba ubatizo wako ni tofauti na wangu, basi kuna mmoja haongozwi na Roho.
Basi
Mmoja aongozwe na Roho.
walimu wanaotufunza ni tofauti.
Roho hafunuliwa.
Roho hafunuliwi.
Kuna tashwishi katika ufunuo wa Roho.
Naam.
Nafikiri mwalimu Tabnacha umepata kuelewa hapo. Endelea mwalimu.
Unapoangalia jinsi tumesema kwamba Roho ndiyo mwalimu, yeye ndio anapeana. Unajua mkiwa na mwalimu mmoja, hata kuenda kwenu kutakuwa kumoja. Lakini kama kutakuwa na kila mtu anakuja na yake, lazima kutakuwa na mfarakano, na ndio hapo unapata kwamba kuna huo mvutano.
Ndio.
Unaona kila mtu anakuja na fundisho lake, kila mtu anakuja na, tumeongea kuhusu hata uvuvio kwamba Roho anavuvia watu, na ni yeye anakupa uwezo wa kuweza kusema yale maneno, lakini unapata kwamba wengine wanakuja na yao, na kuna uwezo mkubwa sana katika lile, na hata wengine watakuja wakidai kwamba mimi pia Roho amenifunulia, lakini unaweza pata kumbe si Roho Mtakatifu, ni Roho wa Baba nipe Roho Mtakatifu.
Ndio. Ndio. Roho amenifunulia. Nasema Roho amenifunulia. Unajua kuna watu wanaota ndoto. Unajua kuna ndoto na kuna maono ya Mwenyezi Mungu na kuna maono ya kushiba. Unajua unaweza kula vibaya usiku ukalala, alafu unaota umepanda fisi, acha hata milima, umepanda fisi, unaendesha fisi, mara imekuwa baiskeli, mara sijui imekuwa nini.
Upige ndoto zako unapanda milima.
Alafu unakuja kutuambia hapa Roho amenifunulia nikiendesha fisi. Nafikiri kuna neno. Unajua mtu ale tu vizuri, ale vyakula vizuri, alale vizuri mapema kuliko kuja kutudanganya hapa. Lakini walimu tunakuta kwamba mwalimu Tabnacha, kuna roho na neno. Tunakuja tunaambiwa kwamba katika Biblia tunakuta kwamba roho na neno pia wanaambatana. Ukisoma katika Yohana 1:1 inasema hapo mwanzo palikuweko na neno, nalo neno lilikuwa na Mungu, nalo neno lilikuwa Mungu. Ukisoma Yohana 14 mstari wa 6 inasema mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Na uzima.
Tunakuta 17:17 inasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndilo kweli. Ukisoma Yohana 5:39 inasema mnayachunguza maandiko mkifikiria na uzima ndani yake. Kumbe haya ndiyo yananishuhudia mimi. Sasa huyo neno ndiye anasema haya ndiyo yananishuhudia mimi. Na kumbuka haya maandiko pia yana uvuvio wa nini? Wa Roho.
Roho.
Nafikiri hebu tuambatanishe haya maneno ili apate kueleweka.
Asante. Unaona kwamba Roho na neno nadhani tulijaribu kuliongelea pale nyuma kidogo, lakini bado tunalirudia tena kwamba niulize tu swali tu, nini ambacho kinaweza kuifanya Biblia iwe tofauti na kitabu chingine chochote? Kwa sababu sasa hii nikichukua kitabu cha Hekaya za Abunuwasi nisome, pia ni habari za nitasoma tu nipate mtiririko. Na pia nikichukua Biblia nisome, tofauti ni gani? Na unaona kwamba hapa basi tofauti inakuja wapi? Kwa sababu hili limevuviwa.
Ndio.
Hili ni neno la Mwenyezi Mungu katika maandishi.
Lina tofauti.
Lina tofauti kubwa. Ndiposa unapolisoma unalisikia ni kama jambo lililo hai ambalo linanena kwako. Napendezwa na haya mafungu ambayo umeyakatibu pale mbele, na hata ukisoma katika kitabu cha hiyo Yohana 5:46 kwamba muliamini maneno ya Musa.
Ndio.
Na kama muliamini ya Musa, mngeniamini na mimi, kwa sababu aliandika kunihusu mimi.
Mngeniamini mimi pia.
Kwa hivyo unaona kwamba hauwezi.
Unajua wao walikuwa hawamuoni Kristo akiwa ni yule ahadi ya zamani, ile siri ya Mwenyezi Mungu, hawakuona hivyo.
Ni ile ahadi ya zamani, ndio.
Sasa ndio sababu unakuta kwamba hawakumkubali wala hawakumuona akiwa, walimuona kama mtu wa maana tu, mtu mzuri, unaona, lakini hawakumuona kama masihi wa maisha yao. Ndio sababu lakini kama wangekuwa wameyasoma mambo hayo, akuja kwake mara ya kwanza wangeona wazi dalili zake.
Wangeona wazi dalili zake.
Maajabu, watu ambao walikuwa nje ambao ni Waishmaeli kutoka mashariki waliona nyota, walielewa zaidi yao, walikuwa wamesoma maandiko. Najua Mwalimu Junior, nafikiria kwamba huenda hata sisi tusipoangalia mambo haya tukakosa ule ufalme wa mbinguni kwa sababu hatukuangalia dalili na kila kitu. Dakika moja tu mwalimu, tuende mapumziko.
Tumepewa ufunuo katika Biblia. Manake Biblia ni kitabu kina kama nilivyosema awali, asilimia kubwa ya Biblia ni mambo ya unabii.
Ndio.
Kwa hivyo tuombe Roho Mtakatifu aweze kutuongoza tupate kuelewa haya mambo ambayo tumefunuliwa.
Ndio.
Kwa sababu ikiwa unasoma Biblia kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu, utagundua kwamba tunaishi katika nyakati za mwisho. Na ni wakati ambapo kila mtu anafaa kufanya kila juhudi kutengeneza ule uhusiano baina yake na Mungu na kueneza kazi hii kwa haraka ili wakati wa ule wakati wa mwisho uje kufika. Kwa hivyo tuwe makini sana, tusishikwe na ile jazba ya Wayahudi ambao walidhani ya kwamba wamesoma sana na wamemaliza vitabu vyote na wao ndio wanajua.
Aha.
Tukiingia katika huo mtego, basi ile dhambi ya kukufuru Roho wa Mungu inaweza kutupata hata na sisi.
Asante mtazamaji, nafikiri mambo haya walimu yamewaleta vizuri. Ningependa kusema kabla tuende mapumziko kwamba kuna mambo mengi watu wanayasema katika dunia hii na watu wengi wanaamini yako katika Biblia lakini hayamo. Sasa mambo yaliyo katika Biblia ni yale ambayo yamevuviwa na uwezo wa Roho Mtakatifu. Unajua hata leo mtu akikwambia Mungu humsaidia mtu ambaye anajisaidia, watu wengi wanajua iko katika Biblia lakini hamna. Mambo hayo ni mambo ya mtu aliyasema na ni mambo unaweza ona kama yana uvuvio kwa sababu inakaa kama ni ukweli, lakini tunakuta kwamba katika Biblia imeonyesha wazi kwamba mtu lazima amtegemee Mwenyezi Mungu kikamilifu, kwamba hakuna mtu awezaye kufanya lolote na lazima Mwenyezi Mungu aishi kwake ndipo mtu huyo afanye lolote. Na Mwenyezi Mungu huishi ndani ya mtu kupitia kwa Roho. Sasa huyo Roho wa kweli ndio huishi ndani ya mtu na kumfunulia mambo yote na kumfunza na kumpa uwezo hata wa kwenda kuhubiri. Huo ndio uvuvio tunaoongea juu yake na kumwelekeza katika kila haki. Asante kwa kuwa nasi, tunaenda mapumziko, tunaenda, usiende mbali. Mungu akubariki.
Wow, inaitwa marathon.
Tengezeni mic bwana. Tengezeni mic.
Kiongozi amini, utushike mkono tulio wasafiri, utushike mkono tulio wasafiri, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata naongoza nyumbani, musafiri na kwao. Utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata naongoza nyumbani, musafiri na kwao. Naongoza nyumbani, musafiri na kwao. Wewe ndiwe rafiki, msaada karibu, tusiache shakani na tukiwa gizani. Wewe ndiwe rafiki, msaada karibu, tusiache shakani na tukiwa gizani, tusiache shakani na tukiwa gizani. Utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata naongoza nyumbani, musafiri na kwao. Utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata naongoza nyumbani, musafiri na kwao. Naongoza nyumbani, musafiri na kwao. Siku zetu za kazi zikiwa zimekwisha, wala hatuna tamaa ila mbingu na sala. Siku zetu za kazi zikiwa zimekwisha, wala hatuna Safiri na kwao.
Mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye runinga hii ya Hope Channel Kenya kwenye kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia. Wakati huu tulikuwa tumesema tukianza kwamba tutakuwa tunajibu maswali ambayo watu watakuwa wameuliza. Na tumekuta kwamba kuna watu wameuliza maswali kadhaa ambayo mwalimu wetu Kanari atakuwa anajaribu kuyajibu. Kumbuka mwalimu Kanari tulikuwa tumempumzisha kidogo ili akashughulike na maswali ambayo watu wanauliza. Unajua yeye ni mwalimu wa watu, mzee Zakari Kanari. Na kuna ndugu yetu anaitwa Kariuki Dani Kariuki katika Facebook page ya Hope Channel Kenya ameuliza kwamba swali langu ni Roho anazungumza nasi kwa njia gani? Juu kuna, anasema kuna emotions, yani kuna
Hisia.
Feelings, hisia.
hisia. Sasa unajua kuna watu wengi wanasema wanapiga kelele alafu wanasema Roho amenena nami.
Unaboboja.
Sasa unakuwa unajua amesikia kuna feelings na kuna roho, kuna hisia na kuna roho. Mwalimu Kanari, hebu tumjibu mwenzetu Kariuki.
Nashukuru sana. Tumejaribu kumzungumzia Roho tangu tulipoanza kipindi hiki.
Ndio.
Na ningependa kusema kwamba Roho huzungumza kwa njia ya taratibu, akamwelekeza mtu katika uungu. Unajua mtu anapozungumzia katika uungu wala hapayuki wala haonyeshi hisia ambazo kidogo zinaweza kumdhalilisha Mungu. Nataka tu nilete picha hii ya kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14:15. Nasema basi nifanyeje? Nitaomba kwa akili, nitaomba kwa roho.
Kwa roho.
Wapo wengi wanaomba tu wanababaika, yaani mambo ni mengi, hata anavyoendesha maisha si kwa roho. Anauliza, nitaimba kwa akili, nitaimba kwa roho.
Wakorintho wa kwanza hiyo 14.
Wakorintho wa kwanza. Sasa ili kumjibu kaka yetu ni kwamba wapo watu wengi hata amewasikiliza wakiimba nyimbo za kipuzi ambazo wala hazimtukuzi Mungu. Lakini Roho huyu anapokuja anakuelekeza katika uvuvio wa kumtukuza Mungu.
Aha, mwalimu, pengine tutoe mfano. Kuna nafikiri tulipokuwa tunaongea juu ya Petro na wale mitume wengine.
Aha.
Hebu tusomee Matendo ya Mitume 4
13
13.
mstari wa 13. Nafikiri ili tupate kuelewa mambo fulani. Kuna mambo fulani lazima yaeleweke kwa sababu kweli hisia zimesumbua watu wakifikiria kwamba ni Roho Mtakatifu. Twende mwalimu.
Inasema, basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu.
Ndio. Aha. Sasa mwalimu fafanua hapo.
Nashukuru. Hapa Petero pamoja na Yohana wamesimama mbele ya watu wasomi, watu ambao walikuwa wameenda katika vyuo vikuu.
Ndio.
Ni madaktari, ni mainjinia, yani watu wasomi katika dunia hii, lakini waliposimama kunena neno la Mungu, wote waliowasikiliza walishangazwa, hawa hawajakwenda shuleni, lakini maneno wanaoyasema kumuhusu Mungu ni ya kweli na ni ya ajabu.
Ndio.
Kwa hivyo wakashangaa, kumbe si wao walionena. Hata bila ya kisomo, Roho wa Mungu aliwawezesha, akadhihirisha kweli ya Mungu ndani yao. Na niweze kusema kwamba mara nyingi unaweza kuogopa kwenda kusimama mbele ya rais kusema jambo au neno la Mungu, unaweza kuogopa kwenda mbele ya wakuu wa dunia hii, lakini Roho anakujaza, anakupa ujasiri, unaweza kusimama na kumtetea Mungu.
Aha. Mwalimu.
Mwalimu, niongeze tu hapo kwamba huyu Roho Mtakatifu anatuongoza katika kweli yote, ndio jambo la kwanza.
Ndio.
Roho Mtakatifu huyu mwingine yeye anakuja na mambo yake, na nitoe mfano mzuri, amejaribu kuingia pale. Natoa mfano mzuri hata katika maisha yangu nilivyoanza mdogo, nilikuwa na ule uoga hata wa kunena mbele za watu. Lakini jinsi nilivyozidi kujisimika katika neno na kujilisha vizuri katika mambo ya Mwenyezi Mungu, nikaja nikajipata kwamba hata leo naweza kusimama mbele ya umati. Jinsi unapomwangalia hata Musa katika Kutoka 4 anapokumbana na Mwenyezi Mungu anamwambia mimi mtu wa kigugumizi mimi, hata siwezi kutenganisha sentensi, sina ulumbi.
Ndio. Anaambia kigugumizi mimi, sina ulumbi.
Na Mwenyezi Mungu anamwambia usijali, na baadaye yeye ndo anakuja anasimama anaokoa taifa zima, hata anapata ule ujasiri wa kuweza kusimama mbele ya Farao na kuweza kumwambia maneno ya kuweza kuwatoa wana Israeli katika ile nchi. Kwa hivyo unaona kwamba Roho Mtakatifu anapokuja kwako, hata yale maneno ambayo utakuwa unayasema jinsi ilivyo katika Roho, tumesoma katika Yohana 15 kwamba yeye anasema mambo ambayo ameweza kufunuliwa.
Ndio.
Kwa hivyo hata yeye akikufunulia wewe hautasema yako. Na ni rahisi kubaini na utaweza kujua kwamba huyu ananena ya Roho na huyu ananena ya kutaka kitu.
Ndio. Asante. Ninataka tuchukue simu. Mtazamaji, ukiwa na unaweza piga simu. Halo.
Hello.
Tueleze jina alafu ukaulize swali lako.
Mimi naitwa Hello.
Halo, tueleze jina lako.
Mimi naitwa Charles Nyameino.
Aha.
Napiga kutoka Charles Nyameino. Mimi naitwa Charles Nyameino kutoka Nakuru. Charles Nyameino kutoka Nakuru.
Endelea, tunasikiza.
Pengine angepunguza sauti
Na nilikuwa nataka kuchangia hivi.
Tunakuomba Bwana Charles, punguza sauti ya TV ama redio.
televisheni.
There is an echo, but nilikuwa nataka kuchangia hivi.
Aha. Endelea Mwalimu Charles.
Okay. Sasa
Asante. Nafikiri Mwalimu Charles tumempoteza. Hizi simu nazo.
Mzee huyo, mzee wa Nakuru Central huyo.
Mzee wa Nakuru Central namjua mwalimu mzee Charles Nyameino.
Namuelewa vizuri. Ndio.
Hebu pengine tupokee simu nyingine, walimu mkijitayarisha kujibu maswali zaidi. Halo. Halo.
Oh, yeah.
Fine, thank you.
Hello?
Hello, we can hear you. Please ask your question.
Akisema.
Hello, hatu. Hizi simu za katika leo sijui. Hebu tupokee simu nyingine. Halo. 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 Watu wetu wanapiga simu hawaongei. Asante. Walimu, kuna swali lingine. Bado kuna simu za ingia. Halo. Haya. Zinaendelea kukatika. Mwalimu Junior.
Naam.
Kuna mtu anauliza katika Kizungu, nafikiri wewe ni Mjaluo, hii itakuwa rahisi. Anaitwa Vanessa Amos. Vanessa anauliza kwenye Facebook, anasema how do I know when the Holy Spirit speaks to me? Maana mara nyingi tunakuwa na hisia tu badala. Nafikiri tumeshajibu swali hili. Yeye anaitwa Vanessa Amos Biaki kutoka Parklands Church nafikiri. Nafikiri kuongezea basi ongezea tu pale.
Labda kwanza ningependa kumshauri mtazamaji kwamba unapopiga simu punguza sauti ya televisheni yako ama ukae mbali
Ama ukae mbali.
Ndio inaleta echo.
nayo, kwa sababu ndio inaitilafisha mawasiliano.
Endelea mwalimu.
Katika Isaya 61 kuna wasia tumepewa na kuna jinsi ambayo mtu anavyotakiwa kuna matendo ambayo mtu anatakiwa kutimiza ikiwa Roho anafanya kazi ndani yake.
Aha.
Na ikiwa huna matendo haya, basi labda nisome tu 61:1. Roho ya Bwana Mungu ii juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo kwa kifupi tu, ikiwa wewe si mtu ambaye unaleta mabadiliko mazuri katika maisha ya watu, ikiwa wewe si mtu ambaye unawaasa watu katika safari ya kwenda mbinguni, basi huenda Roho wa Mungu hazungumzi kupitia kwako, bali ni roho nyingine ambayo inakutumia.
Aha.
Na nadhani
Hebu mwalimu tuchukue simu nyingine. Hebu tupate. Halo.
Halo.
Tuambie jina na swali lako.
Bita, ujambo?
Kutoka wapi Peter?
Mimi ni Samu.
Aha, si jambo mzee. Sam. Kutoka wapi Sam?
Niko Nakuru Modern SDA.
Nimejua hiyo sauti. Endelea mwalimu.
Sasa nataka kuuliza Tabnaja, anasema kwamba huyu Roho Mtakatifu anapokuja, kwani huyu Roho Mtakatifu alikuwa ametembea wapi akaenda wapi ndio anakuja?
Ndio.
Ni kusema kwamba tulipoamini Roho Mtakatifu hakuwa nasi, alitembea akaenda wapi?
Aha. Aha.
Mwalimu Tabnaja.
Asante. Nafikiri ni pale unajua tunaposema kwamba roho akikujilia, unajua unaweza kuwa Mkristo lakini hauna roho.
Akikujilia yeye.
Hauna yule roho.
Na nafikiri ndio sababu ulisema roho anapokuja. Lakini kwa sababu Sam ni rafiki yako, sahiba wako.
Itabidi tu tuingie pale. Nadhani ni jambo ambalo pia halijaeleweka vizuri kwa sababu hata kuna wengine nadhani tulianza kusoma nyuma nikasema mpaka katika wakati wa Daudi, Daudi akasema kwamba Roho alinena nami.
Ndio.
Na Kristo anapoongea kuhusu ujio wa Roho, kwamba nitamtuma Roho ili aweze kuja kwenu. Kuna wengine pia hatujakuwa na huo uelewa hata katika makanisa yetu. Kila siku tunaomba tunasema leo tuna mgeni. Mgeni spesheli ambaye ni Roho wa Mungu.
Ndio.
Ni kana kwamba leo ndio anakuja leo.
Ndio.
Nadhani ieleweke kwamba tayari alifanya nini?
Aha.
Alishakuja.
Roho alishakuja.
Alishakuja.
Na yupo nasi na ni Roho anatungoja sisi kwa sababu tulisoma katika Yohana ile 14 kuanzia 15 ukaisoma vizuri kwamba mkizishika sheria zangu nitamtuma, nitanena naye Baba naye atamtuma Roho wa kweli naye atakaa ndani yenu.
Ni Roho anatungoja sisi. Ndio. Ndio. Aha.
Kwa sababu nanyi mmemjua ataweza kukaa ndani.
Aha. Na dunia haimjui. Hebu tupokee simu nyingine.
Dunia haimjui. Ndio.
Halo.
Halo.
Sema jina lako, mahali uko na swali lako tafadhali.
Hii ni Patrick, niko Nakuru.
Patrick, tunaomba upunguze TV yako sauti.
Nauliza
Ndio.
Roho Mtakatifu anaweza ingia akisha kufundisha, anaweza toka halafu aende kama anakufundisha baada anaendelea kukaa ndani yako kabisa.
Aha. Asante. Nafikiri hebu tumsomee Yohana 14.
14.
Anza 15.
15.
15.
Yohana 14
14, 15.
15 alafu uende 26.
15
16 mpaka 17 alafu uende 26.
inasema, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele.
Aha. Aha. Mhm. Mhm. Aha.
Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hawezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
Mhm. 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 Aha.
26.
Ndio.
Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Mm. Ndio. Atawafundisha yote. Aha. 26.
Ndio nimesoma.
Umesoma.
Naam.
Sasa nenda katika Wakorintho wa kwanza 1:2 mstari wa 10. Nafikiri ndio tu.
Wakorintho wa kwanza 2:10 inasema
Eleza.
Hata ungeanzia 9.
Aha. Anza 9 basi.
9,
Mpaka 13 tuseme.
Ndio.
lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao.
Mm. Mhm. Ndio. Mhm. Mhm.
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
Mhm. Ndio.
Maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake?
Aha. Asante.
Vivyo hivyo
Kidogo tu mwalimu, tuchukue simu, lakini ushike hapo tu utaendelea. Imekatika lakini endelea mwalimu.
Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu.
Mm. Mhm. Aha.
Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu.
Ndio. Aha. Aha.
Nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho.
Asante mwalimu. Halo, kidogo mwalimu. Halo.
Halo,
Tafadhali jina lako, mahali huko, alafu tuulize swali lako.
mimi naitwa Nelson Kipruto.
Ndio Nelson.
Halo,
Yes, tutakusikia sisi. Halo.
Nelson Kipruto
Bwana Nelson, punguza TV yako.
kutoka Cheptiret, sehemu ya Eldoret.
Endelea Nelson wa Cheptiret.
Nilikuwa na maswali matatu hivi.
Endelea.
Swali la kwanza ni je, kunena kwa ndimi ndilo dhihirisho la kujiwa kwa Roho Mtakatifu?
Aha, endelea.
Swali la pili ni je, mtu huombewa ama ni lazima mtu aombewe ndiposa apokee Roho Mtakatifu?
Aha.
La tatu ni je, ni dalili zipi zinaonyesha ya kuwa mtu fulani ana roho wa kweli?
Asante.
Ya mwisho ni je, kuna mafuta spesheli yanayomwagiwa mtu ndiposa apokee Roho Mtakatifu?
Nafikiri haya ni manne sasa.
Amin.
Nelson, tumekusikia.
Nashukuru sana.
Umenifurahisha na hilo la mwisho.
Hilo la mwisho tamu.
Wacha nisikie kwenye runinga majibu.
Asante Bwana Nelson. Swali la kwanza Nelson anauliza, je, lazima uongee katika ndimi? Na swali hilo pia limeulizwa na nani? Kuna mtu pia ameuliza hapa, anaitwa Kenyan Yakuza, anatoka Buruburu, sijui sasa majina Kenyan, kuna majina ajabu ajabu.
Majina ya mtandaoni yanakuanga sampuli tofauti, ndio.
Anaitwa Bernard Amai, nafikiri ndo jina lake. Bernard Amai pia ameuliza swali hilo hilo. Nafikiri tu hilo tulipiga kwa haraka, alafu maswali hayo mengine sijui kama walimu umeshika. Hebu mwalimu fungua katika Matendo ya Mitume 8, soma mstari wa 14 na 15.
Matendo ya Mitume.
8:14 na 15, Biblia inasema, na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapelekea Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hawajashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu Kristo.
Na 15. Aha. Ndio. Ndio.
Ndipo wakaweka mikono juu yao na wakawampokeza Roho Mtakatifu.
Ndio. Endelea mwalimu.
Hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekelewa mikono ya mitume, akapata kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu.
Asante. Sasa tunakuta kwamba watu hawa wamepata Roho Mtakatifu, lakini walimu hawajanena katika lugha.
Naam. Bado.
Hawajanena.
Nenda 10:10 soma 44.
Asante.
10:44.
Ndio.
10:44 inasema, Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliosikia lile neno, na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu.
Ndio. Aha. Sasa unaona hao mataifa pia wakamwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu, hawakuongea katika ndimi.
Hawakuongea katika ndimi.
Sasa tunakuta ukisoma hata 9:15, ukisoma 8:37, ukisoma 4:31, haya yote ni matukio ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya watu. Na katika matukio hayo yote nimetaja ni mawili tu ya mbili kuanzia mstari wa kwanza ya wakati Roho mwenyewe alishuka, na
Alishuka.
Pentecost.
4:31 ndio inaonyesha kwamba hiyo ni Matendo ya Mitume, inaonyesha kwamba watu hawa wamenena katika lugha.
Kwa lugha, kwa ndi.
Lakini hawa wengine walihutubu, wengine walitafsiri ndimi, wengine
Si kipawa cha ndimi peke yake. Unajua unapoileta uifungamanisha sasa uone ni ndimi tu, kunena kwa ndimi. Ndio ni kama kwamba basi kama mimi sineni kwa ndimi,
Sasa basi sina Roho
Sina roho basi.
mimi sina roho
Mtakatifu. Hebu mwalimu, unajua tusiandike na mate na wino huko. Wakorintho wa kwanza 12.
katika vipawa, ndio.
Anza mstari wa 8.
Wakorintho wa kwanza 12.
Mstari wa 8.
8 kwa haraka kidogo ili tujibu maswali mengine.
12 kuanzia
Nafikiri kuna swali lingine. Maswali ya Nelson itabidi ndio.
Kwanza lile la
Halo, habari yako?
Halo. Mzuri mam, niambie jina lako na mahali uko na swali lako.
Mimi naitwa Purity
Aha.
na niko Gatie.
Gachie Nairobi.
Gatie.
Endelea mama.
Nauliza, je, Roho wa Mungu huwa anaingia ndani ya mtu akiwa Mkristo alafu anatoka baadaye, anatoka anaingia akitoka?
Naenda matembezi.
Asante mam, tutalijibu swali lako. Asante, uliza swali nzuri. Sasa uliza je, anaingia na kutoka, hilo tutalijibu.
Akitoka.
Lakini hapa tumekuja, hebu tusome 12.
Hiyo 12 Wakorintho.
Hebu tuangalie swali lingine, nafikiri kuna mtu apiga simu tena. Halo. Halo.
Pengine
Halo, tunakusikia.
halo.
Swali lako, jina lako, mahali uko na swali lako.
Halo.
Halo, tunakusikia mzee.
Mnaongea na Benjamin Mtoka kutoka Kitale.
Benjamin, tuambie. Endelea mzee, tunangoja swali lako ndio.
Sasa mimi nina swali langu watumishi wa Mungu.
Endelea Benjamin.
Ninauliza hivi.
Aha.
Mtu ukitaka kujua mtu ana Roho Mtakatifu, ukitaka kujua mtu ana Roho Mtakatifu,
Aha. Aha. Endelea mwalimu.
utajua namna gani?
Asante, tumelisikia mwalimu.
Halo.
Halo, tumesikia Benjamin. Asante. Mwalimu Kanari.
Naam.
Hilo swali nafikiri tulikuwa tunamjibu, hebu tumalizie pale tu.
Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule, na mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule moja, na mwingine matendo ya miujiza.
Aha. Ndio. Aha. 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 Mhm. Mhm. Ndio. Asante. Sasa tumeelewa kwamba kutoka kwa Korintho 12 kwamba Roho hupeana vipawa
Kuna
Vipawa mbalimbali.
tofauti.
Vipawa ni vingi.
anavyopenda yeye.
Ndio. Mwalimu Kanari, nafikiri kuna maswali mengine Nelson aliuliza.
Naam. Nelson bado aliuliza iwapo kuna mafuta spesheli
Mm.
ya Roho Mtakatifu.
Ndio, endelea.
Na jambo ambalo ningependa kusema kwamba hamna mafuta spesheli yatakayokupa Roho Mtakatifu.
Nafikiri amelenga Yakobo, kitabu cha Yakobo.
Amelenga kitabu kile cha Yakobo, mafuta ya mzeituni. Sasa kile ambacho nataka kusema ni kwamba Yesu alipokuwa anawaaga wanafunzi, aliwauliza wale ambao walikuwa pale kwamba baba yupi miongoni mwenu mtoto akimwomba samaki atampa nyoka, akimwomba mkate ampe jiwe?
Aha. Mm. Mhm.
Ampajio.
Mhm.
Akasema ninyi mlivyo waovu hivi, iwapo mnaweza kuwapa watoto wenu mambo mazuri, je, baba yenu aliye mbinguni hamwezi mkamwomba akawapa na yule Roho Mtakatifu?
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo Roho Mtakatifu huyu anapatikana unapomwomba Mungu anakupa, naye amesema kwamba haingii akitoka.
Mm. Mm.
Tulisoma hapo awali kwamba atakaa pamoja nanyi milele iwapo bado tutakuwa na ule uhusiano pamoja naye.
Mhm.
Anasema miili yetu hekalu la Roho Mtakatifu.
Lakini shida iliyoko ni kwamba ukitenda dhambi, roho yule hawezi ungamanishwa na dhambi.
Hawezi umbanishwa.
Ndo hilo atatoka, ndo hilo.
Hapo basi huyo roho atatoka. Nafikiri huyu mama pia tumeshamjibu kwamba ukitenda dhambi, Mungu hawezi ishi na dhambi,
Tumemjibu ndio.
Hawezi, Roho ataondoka.
roho atatoka, kwa sababu huyo roho ni mtakatifu, na ukitenda dhambi utakatifu wako umeshakwisha. Unajua kuna watu wanafunzi wanasema once saved always saved, lakini haiko katika mazingira ya Biblia, haiko.
Always saved. Dhana potovu.
Mwalimu, maisha ya Mkristo siku zote hautaniambia kwamba leo utakuwa Mkristo na itakuwa hivyo.
Mm-hmm.
Kuna wakati kitakulemea.
Mm.
Changamoto zitakuwepo.
Changamoto ziko hapa na pale, na ndipasa narudisha watu wengi sana katika 24:16 Mithali kwamba mtu mwenye haki.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mwalimu, acha tuchukue swali la mwisho.
Ndio. Asante.
Halo.
Hello.
Halo, jina lako, mahali, sehemu ulioko na swali lako tafadhali.
Mimi naitwa Dan Kalmax.
Karl Marx.
Dan Kalmax.
Yes, naitwa Dan Kalmax kutoka Laki Saba.
Wapi? Lakisama?
Yes.
Ah, endelea mwalimu. Kwa kina Junior.
Ningependa kusema kwamba kuna mtu yes.
Aha.
Mtu atajuaje ya kwamba Roho wa Mungu ako ndani yake?
Asante, asante
Dan
Dan
Karl
Dan Kalmax.
Kalmax.
Nafikiri hilo swali watu kadhaa wameuliza, nafikiri Mwalimu Junior, hebu turudie tu ili tujazie, ndio swali la mwisho kwa sababu ni swali limeulizwa na watu wengi, hata hapa naona kwa Facebook inaulizwa na watu wengi.
tulishajibu. Nitamrudisha tu Dan na wengine wote katika kitabu cha Isaya 61:1.
Mm.
Kuna mambo fulani ambayo yanaonekana katika maisha ya mtu wakati hajapata Roho Mtakatifu.
Ndio. Kuna endelea.
mabadiliko.
Na wakati amepata Roho, kuna mabadiliko yanafaa kuonekana.
Mm.
Ikiwa ulikuwa mwizi, unaachana na wizi.
Mm. Unaacha.
Ikiwa ulikuwa mwongo, unaacha mwongo.
Mm. Mm.
Ikiwa ulikuwa mtu wa kizungu anasema discourage, Wewe ni mtu ambaye huoni uwezo wa kitu chochote ambacho kinaweza fanyika kizuri, basi unakuwa mtu wa kuwapa watu motisha.
Mm. Ndio. Unaanza kuwa vitu.
Kwa hivyo Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, tabia zako zitaonyesha, kwa sababu utakuwa mtu wa kuinua watu, si mtu wa kuvuta watu chini.
Aha. Mm. Asante. Mtazamaji, najua watu wengi tumeshapata maswali yao. Kuna Nehemia Ombachi, Ouma Ken, Vanessa Siriba, Teresa Owira, kuna Moses Gesicho, kuna Amos Janaya, kuna Sheth Okongo Nyamai wa kuna nani? Kuna Emmanuel Mayaka Bridal, nafikiri Emmanuel tunamuelewa. Alafu kuna mwalimu anasema mwalimu teacher madam. Sasa Anatoka game huko Siaya kule, ni majirani wetu.
Majina ya mtandaoni.
Hatungeuliza maswali yote kwa sababu kidogo pia muda ni mfupi, lakini tumeshukuru sana na tumeshukuru kwamba mmeuliza maswali na tumefurahikia kwamba hata kipindi chetu cha kwanza cha kuulizwa maswali moja kwa moja, ingawa ni tunaanza, lakini tumefurahikia sana. Mungu awabariki mno watazamaji wetu.
Asante.
Walimu, nafikiri mawazo yenu ya mwisho, dakika nusu dakika kila mtu, ili tukamaliza mambo haya. Mwalimu Tabnacha.
Asante. Jambo ambalo mimi nalipata katika somo zima hili ni kwamba Roho Mtakatifu ndiyo kweli, na lolote lile ambalo atatueleza sisi ni jambo ambalo ni la kweli, na tukilifuata basi tutakuwa tunajiwanisha vizuri na Mwenyezi Mungu, na katika mipango yake yote tutakuwa tunaboreka zaidi.
Amina. Mwalimu Kanari.
Nashukuru. Bila ya Roho Mtakatifu wala hatuwezi kuyafahamu maandiko.
Haiwezekani.
Alikuwepo yule toashi, alisoma chuo cha Isaya wala hakuelewa. Lakini Filipo alipofika pale akamuuliza, je, waelewa? Anasema sielewi. Lakini Roho Mtakatifu akamwezesha. Kwa hivyo nitaomba tu mtazamaji kwamba huyu Roho utakapomwomba kwa Mungu atakujaliza ili sasa uweze kufahamu mafungu yote ya Biblia.
Amina.
Maana wengi wanasoma bila ya Roho na wanafanya vile mwili unavyotaka, hisia yani. Lakini Roho wa kweli atatuelekeza katika neno ambalo ni Yesu Kristo.
Amina. Mwalimu Junior.
Wajua, siku za awali hakukuwa na mambo yamekatibiwa njia hii tunayo leo. Kwa hivyo Roho alikuwa anashukia watu wakati walikuwa wanazungumza ama wakati walikuwa wanahubiri.
Kweli.
Lakini siku hizi Injili tunayo, tumeandikiwa. Mambo ya Mungu yamekatibiwa na tuna vitabu. Kwa hivyo Roho wa Mungu atatuwezesha kuelewa yale ambayo tunasoma.
Ndio.
Na utapata tu huyu Roho na atakuwa manufaa kwa maisha yako ikiwa unasoma. Lakini kama usomi, basi kupata nguvu za Roho itakuwa shida, kwa sababu atakufasiria nini?
Asante mtazamaji, nafikiri walimu yale wanayomaanisha ni kwamba mambo haya yaliyokatibiwa na kuandikwa katika Biblia ni mambo yaliyo nao ambayo yako na uvuvio wa Mungu. Na uvuvio wa Mungu umepitia kwa Roho wake. Hivyo ina maana kwamba ukitaka kumuelewa Mwenyezi Mungu, ukitaka kuelewa Ukristo, ukitaka kujielewa hata wewe mwenyewe, heri uzame katika maandiko, kwa sababu katika maandiko kuna yule Roho wa kweli ambaye ni Roho Mtakatifu. Nakumbuka kwamba Roho Mtakatifu kama tunavyofunza sisi na katika imani yetu, yeye na Mungu na Yesu kuna mambo ambayo tunajua. Nafikiri itakuwa ni kipindi chetu cha wiki mbili kutoka sasa, tutaonyesha sisi kama vile Roho Mtakatifu alivyo Mungu. Sasa ndivyo tunasema hivi kwamba wewe ukitaka kujua Biblia na utake kumuelewa Mwenyezi Mungu, hebu omba Roho Mtakatifu akakufunulie, kwa sababu yeye ndiye hufunua mafungo na mambo yote ambayo ni magumu katika Biblia.
Kweli.
Mtazamaji, asante kwa kuwa nasi kwa kipindi hiki. Ningependa mwalimu wetu Kanari ukatufungie kwa ombi.
Naam. Nashukuru. Tuombe. Baba Mungu wetu uishie milele zote, twakushukuru jioni ya leo kwamba neema yako imetumwagikia ukatupa ruhusa ya kunena na wana wako kupitia mtandao huu. Na sasa umetufunulia neno lako kupitia yule Roho Mtakatifu, twashukuru. Asante kwa mtazamaji na msikilizaji kwamba uweze kunena naye nyakati hizi za mwisho, unapomtuma Roho wako Mtakatifu akatuwezeshe kuhubiri habari njema kwa wote waliobondeka mioyo, wote waliosita, wote walio katika hali ngumu ya maisha, ili huyu Roho wa kweli akawaelekeze katika njia ya kukufahamu wewe Mungu. Twashukuru sasa ili kwamba tunapofungua neno hili tena baadaye na siku zetu tunazoishi duniani, Roho huyu aweze kutuongoza tukaweze kuyafahamu ya mbingu. Tunaomba uwe na mtazamaji, umwelekeze katika hali za maisha yake, lakini mno tunaomba sasa Roho wako afanye kazi ili maelekezo yote yaweze kufika kule mbinguni. Tunaomba tunapofumukana uwe pamoja na kila mmoja wetu katika nyumba zetu, katika afisi zetu, katika shule zetu na katika hali zote za kimaisha. Ukatusamee makosa yetu, ukatuandae kwa ajili ya ule uzima wa milele. Katika jina la Kristo tuomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Asante mtazamaji, hapo ndio tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha leo. Mungu akubariki.
Amen.